Karimu. Lakini matatizo yanakuja kinyota. Kwanza anatakiwa akae katika nyumba yake au anakaa katika nyumba yake na watu wengi, yeye ni mtu mpokeaji wa watu wengi. Lakini vile vile tatizo lake kubwa, bwana huyu anampata, watakuwa wanakutana mara ya mwanzo umekutana hoteli, mara ya mwanzo umekunywa kitu pamoja, bwana atakaye kunywesha kitu ndio huyo. Lakini matatizo mara tu baada ya ndoa, basi inatokea matatizo ya kipesa. Vipi? Ama bwana atakuwa na kazi au bibi atakuwa na kazi. Na kwa jumla Simba akiwa mwanamke ndiye atakayesimamia nyumba, ndiye atakayemlisha bwana. Bwana hata kama akiwa tajiri atakuwa maskini, na mwanamke Simba ndio atakayesimamia kumwendeleza maisha ya ndoa, kuendeleza maisha ya ndoa kwa kila kitu. Tuenje mwisho tunakuja katika mashuke. Mashuke huyu anafunga ndoa na samaki. Mashuke kelele kelele nyingi sana, wanawake wengi sana wanafanya wivu, wengine wanawekewa pingamizi kanisani au misikitini, huyu alikuwa bwana wangu alitaka kunioa mimi, vurugu vurugu nyingi zinatokea. Lakini baada ya ndoa miaka miwili watasafiri na wataishi mbali na matatizo yatakwisha. Hii juu juu kuhusu nyota, nani amoe nani. Lakini la muhimu sana ni majina. Majina lako likiwa lina uwiano au lina herufi ambayo mpenzi wako anaye, basi mtakaa milele. Kwa mfano Hasani anamoa Husna, kuna H na S, kuna N na N, huku iko na huku iko. Kwa mfano Terezia anafunga ndoa na Ali. Ali uwiano ulikuwa mdogo kwa sababu Terezia Ali iko A huku na huku iko I, na wataoana, lakini hakuna herufi za kati nzito. Kwa hivyo kabla hujaoa, kabla hujafunga ndoa, basi tizama kwamba herufi zako na herufi za mpenzi wako au biashara unayofanya iko herufi zake iko katika jina lako, fanya biashara hiyo. Au ukitaka unatumia kucha, rangi ya kucha. Hebu tazameni kucha zenu, rangi ya kucha inatosha. Tumesema rangi ya kucha ya binadamu ikiwa ni nyeupe, kucha zako nyeupe, basi ujue wewe ni mtu wa hasira, ujue wewe ni mtu mchoyo kidogo, lakini ujue kwamba wewe ni mtu unaweza kumpigania mtu, unachagua. Ikiwa kucha zako rangi nyekundu kama hizo unaziona, hizo ni kucha sio nyekundu, hizo ni inaitwa kucha za pink. Hizo ni kucha ambazo za mtu anaingiliana na watu, mtu anayekubalika na watu, mtu anasimamia mambo ya watu. Sasa wewe khiari yako, ukishampata huyo basi ujue atakuwa anasimamia mambo ya watu, atafanya kazi. Ukitaka mwanamke kukaa nyumbani akai huyo. Huyo ni mtu ambaye kwamba wa kusimamia mambo ya watu, na ni mtu mwaminifu na ni mtu anayekubalika. Sasa ukitaka mwanamke mpenzi anayegombana, basi mtafute mpenzi mwenye kucha nyekundu, kucha zile kama za damu damu. Huyo ni kupigana, ni ngumi. Hata kama akiwa mfupi wewe mrefu, basi mtakuwa mnavamiana kila siku. Kwa hivyo unaweza kuchagua mpenzi kabla hata kufanya. Na vile vile tahadhari sana na kuchagua kucha za mpenzi ambaye ni za bluu, basi ujue huyo atakuwa mgonjwa mgonjwa kila siku. Na hata wale wanaotia rangi, kwa mfano ukiwa unatia rangi kwa mzaha tu ukatia nyekundu, basi utafikwa na haya mambo ninayokuambia. Haya mambo nakwambia utafikwa. Na ukimwona mtu katia rangi japo kwa mzaha za rangi ya bluu, ondoka, ujue mgonjwa huyo, ujue mgonjwa au atakuambukiza kitu.
Kwa hiyo shehe, hapa muhimu sana kwenye nyota ya swala kumtambua mtu unayefunga naye ndoa ni kutumia jina, herufi ndio muhimu zaidi kuliko
Jina ndio muhimu zaidi, maanake rahisi kabisa. Na kwa sababu unaweza kubadili. Kwa mfano wewe unaitwa Cecilia, CI unaweza kuweka C C Cecilia, unaweza kufanya ukatia na Y, ili mradi herufi za huku na huku ziko, ndio rahisi kabisa.
muoane na yule
Na ndio maana watu anapofunga ndoa, we ni punda na mwenzio ni mizani, haitwa hello Mrs Mizani au hello Mrs Punda. Anachukua jina lake mtu analipachika pale, hello Mrs Kitwana, hello Mrs. Hata Kitwana vile kama alifai unaliacha, unachukua jina la babake, kama haifai unaacha. Ukiona mnakaa na matatizo mengi, basi hamkai tu moja kwa moja, hapana, mnabadili majina kwanza. Majina nimeshatoa mifano mingi ya Biblia na Qur'ani. Majina mkishabadili majina yale, basi mnakaa kwa raha, wala hakuna dawa inayozidi majina.
Kama una matatizo yoyote, yawe ya kimapenzi, ndoa, kupanda cheo, Jinsi ya kupendwa na watu, kupata mafanikio ya kimaisha, kupata utajiri na kufanya pesa zikae, matatizo ya jini mahaba, kufukuza majini wabaya, kuondoa mikosi, kupata mtoto na kuzuia mimba isiharibike, kusafisha nyota na kupata bahati, kufanikiwa kibiashara na mambo mengine mengi yanayokusumbua. Njoo umuone bingwa wa utabiri na mtaalamu wa nyota Sheikh Yahya Hussein, na atakutatulia matatizo yako yote. Fika ofisini kwake Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Kabla hatujafunga kipindi chetu, tunakwambieni watu wote, sio vyama, sio CCM, sio Chadema, Watanzania wote furahikieni ushindi huu ambao umeletwa kiamani na uongozi wa mzee Kikwete. Ila tu Jumatano hii itakuwa sikukuu. Tunaombeni watu wote mkae kwa bahati nzuri, sikukuu hii imekuja na ushindi wa uchaguzi. Mkaeni wote mshirikie. Sio sikukuu ya Wakristo, sio sikukuu ya Waislamu, sikukuu ya watu wote. Tunasema Idi Mubarak, Idi Mubarak, Idi Mubarak, my super president, my super president, my super president. Hakuna atakayekung'oa, hakuna jini wala shaitani. Wewe nenda kifua mbele, tuendeshe. Super president, sikukuu hii tunataka tufaidike kidogo. Sina maneno, unasemaje? Sawa. Huyu anaitwa Mufti Yahya Hussein na huyu Mufti Yahya Hussein, huyu junior na huyu senior.
Na mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Natumai mmeelimika na kuburudika vya kutosha. Kwa muda wote huo mlikuwa nami Mukhtara Yahya Hussein. Wabillahi taufik, assalamu alaikum.